Msafiri kafiri, walinena wahenga. Na katika video hii ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani, wasafiri hawa wakitembea kuingia Chad hawakuwa wamepanga safari hii, bali imewalazimu kutokana na mapigano nchini mwao Sudan. Kila mmoja ana kirago chake kichwani, wakitembea kwa miguu, punda nao wakitumika kubeba mizigo. WFP inasema wakimbizi 20,000 wameingia nchini Chad na kati yao takriban 70% ni wanawake na watoto wenye umri chini ya miaka 5, wengi wao wakisaka hifadhi chini ya miti au vibanda chakavu. Miongoni mwao ni Beskei Bolaye, mama huyu akiwa kwenye moja ya vibanda chakavu kwenye kijiji hiki cha Kaufraun mpakani mwa Sudani, anasimulia.
حرب تردانا مرقنا برا
Vita imetufurusha makwetu.
وجريتوا زادمين نحن
Tulikuwa na watoto wetu pindi watu wenye silaha walipofika, na hivyo ilibidi tukimbilie kichakani.
ونحن ده أطفال ساكنين جوا بس بمرقونا زي ده بدفقونا في حالة ده ما صحيح.
Hii yawezekana vipi?
Maisha yasiyo na staha yakiendelea katika eneo hili walilofikia wakimbizi, WFP inasema wakimbizi wengine wapya wanawasili karibu na Fouchana, mashariki mwa Chad na maeneo mengine ya mpakani. Tathmini ya pamoja ya WFP na wadau imebaini mahitaji ya kipaumbele, huku mkurugenzi mkazi wa shirika hilo nchini Chad, Pierre Honnorat, akiwa kwenye bohari wakipakia shehena ya misaada, anasema
We are loading our trucks now for the 10,000, 20,000 as per UNHCR and government figures that may have crossed already the border from Sudan to Chad.
Sasa tunapakia shehena kwenye malori kwa sababu kwa mujibu wa takwimu za UNHCR na serikali tayari watu kati ya 10,000 na 20,000 wameingia kutoka Sudan. Ni muhimu sana kwani kabla ya janga hili tayari tulikuwa na wakimbizi 400,000 kutoka Sudan tuliokuwa tunawapatia msaada.
Extremely important. We have already, prior to that crisis, 400,000
Ni muhimu sana kusambaza sasa kwani katika wiki 6 au 8 zijazo hatutaweza kufikia maeneo kutokana na mvua.
Sudanese refugees on that border that we were supporting. Extremely urgent because in 6 to 8 weeks, we will never be able to reach those places because of the rains.
msafara wa malori 10 ukiwa na tani za ujazo 340 unaondoka na hatimaye kufika eneo la Adre, mashariki mwa Chad, ambapo wakimbizi wanapokea mgao wao wa chakula kama vile maharage. WFP inasema ili kuweza kuendelea kusaidia wakimbizi wapya wanaoingia, jamii zinazowahifadhi na wakimbizi 470,000 walioko tayari nchini Chad na jamii zilizo hatarini, inahitajika dola milioni 162.4. Iwapo haitopata fedha zaidi, usaidizi kwa makundi haya utakoma baadaye mwezi huu wa Mei.